It's E News EastAfricaTV, tinga namba moja kwa vijana iko hewani sasa hivi washikaji zangu. Big shout out kwa wote ambao huwa mnajua ratiba kwamba kila ikifika saa 12 jioni kama hivi, taarifa zote za kiburudani tutazipata kupitia EastAfricaTV. Tinga namba moja kwa vijana kwenye E News, afu mna tune hapo, mnaitana, mnaalikana, afu mambo yanakuwa very very good. Asante nyingi kwa Yas ambao wanahakikisha mchongo wetu wa E News Jumatatu mpaka Ijumaa unakaa sawa. Na sasa hivi wanakuambia kila hatua mix, uko zako unafanya muamala, pesa yako haitoshi kukamilisha huo muamala, wanakupatia mkopo wa bustisha, afu mambo yanakuwa very easy. Ama una jambo lako unataka kulitimiza, pia pesa haitoshi kulikamilisha, wanakupatia mkopo wa Nivushe Plus. Lakini tuko msimu wa sikukuu sasa hivi, una mipango yako ambayo unataka kuifanya mwishoni mwa mwaka huu, lakini pia mwanzoni mwa mwaka huu unawaza wapi utaweka pesa zako kidogo kidogo kwenye kibubu, mwisho siku au kitoa utimize malengo yako makubwa, basi Yas pia wanakupatia kibubu, na ndio maana wanakuambia kila hatua mix, yani kila hatua mix, ndio maana tuko nao hapa hivi bana. Lakini pia wanakuuliza wapi ama namna gani huwa unafanya malipo, it's either ya bidhaa ama huduma, wanakuambia lipa kwa simu kurahisisha na kuokoa time kama kawaida. Sasa hao ndio Yas ambao ili kuenjoy huduma zao ya kupasa kubonyeza nyota 150 nyota 01 alama then kamilisha miamala yako. Ama kama unatumia simu janja, ruksa kuipakua application ya Mixx Super App, then fanya miamala yako kwa kutulia, ishi maisha yako very good, usikasirishane na mtu kwa sababu tayari hela zinakuwa kwenye line yako ya Yas. Mwisho wa siku unakamilisha michongo yako kama kawa. Sasa miongoni mwa stori kubwa ambazo tuko nazo inamhusu meneja wa Mbosso Farid Mtupisi. Farid Mtupisi anakuambia Mbosso ni kama baba yake.
Akaniambia kwamba baba yako ameondoka, lakini mimi nitasimama kama mzazi wako mwingine.
Hasa kwa nini kasema? Kupitia E News full package hiyo story tuko nayo. Lakini nyingine ambayo tuko nayo na ina trend sasa hivi ni ya Genius Genie kumjengea nyumba mama yake. Tumeona siku tatu zilizopita, lakini kuna wamba wameibuka na kusema like mbona kama unamtenga mzee wako na nini. Sasa kaibuka na kusema msimlaumu kabisa yeye kumjengea mama yake.
Si kwamba nimebagua mtu, hapana.
Full package ya hiyo story tuko nayo kupitia E News EastAfricaTV. Lakini pia nyingine kubwa kutokea mbele, tunajua kazi ya sanaa huwa inawafanya wasanii kufanya vitu ambavyo pengine huwa havizoeleki ama ni nadra sana kuviona kwa binadamu ama raia wa kawaida. Then mwisho wa siku watu wanakuwa wanaibukia juu na kuwasema vibaya na vitu kama hivyo hapo. Tekashi 69 tunajua huwa anapenda kuvaa mawigi tena ya pinki mekundu hivi na vitu kama hivyo hapo. Sasa kama ulikuwa miongoni mwa mtu ambaye unamlaumu Tekashi kuvaa wigi, sikiza nikwambie, mwamba hajali wala nini, na amewajia juu kweli wale ambao wanamlaumu yeye kuvaa mawigi. Sasa story kuhusiana na Tekashi 69 tuko nayo kupitia E News EastAfricaTV full package. So make sure unakaa hapo, unaita washikaji zako, mna enjoy, mnapata full package ya stories zote za kiburudani kupitia E News EastAfricaTV. Yes, hii ni E News EastAfricaTV na nimekuambia miongoni mwa stori kubwa ambazo tuko nazo inamuhusu meneja wa Mbosso Farid Mtupisi. Amefunguka na kusema kwamba Mbosso kwa yeye ni kama baba yake, na yote hayo akasema kwa sababu ya vile ambavyo ameishi na Mbosso tangu wamekutana back in the days, na wamekuwa watu wa karibu sana, washikaji, mpaka kufikia hatua watu kuwahisi kama wale ni ndugu, kumbe sio ndugu na vitu kama hivyo hapo. Ni vile tu wameamua kuishi poa, kuwa peace na kusaidiana hapa na pale kwenye maisha yao. So kutokana na kile kitu ambacho wamekiishi wakiwa pamoja tangu wameanza kukutana nyuma kabisa kule ya Motobendi zile na vitu kama hivyo hapo, ikapelekea kuwa watu wa karibu sana mpaka kusaidishana kwenye matatizo ambayo huwa wanakutana nayo. Sasa Faridi amesema kuwa amepitia matatizo mengi sana mpaka kufikia hatua ya kumpoteza baba yake. Ushanielewa, baba yake alifariki na vitu kama hivyo hapo, akapelekea kuwa na mawazo sana. Sasa Mbosso aliliona hilo, washikaji zangu, ikabidi amwambie Farid Mtupisi kwamba sikiza, nikwambie mshikaji wangu, ni ndugu yangu, tumetoka mbali sana, najua unapitia matatizo ambayo yanakupelekea kuwa na mawazo sana ya kumpoteza mzee wako. Naomba nikuambie tu, mzee wako si hayupo, basi mimi nitakuwa kama mzazi wako, mimi nitakuwa kama baba yako. Ushanielewa eh? Kitu ambayo kwa poa kusema kweli, na nimeona vile ambavyo Mbosso amezidi kudhihirisha kwamba kweli ni mtu wa karibu wa Farid Mtupisi, kwa sababu juzi kati tu hapa tumeona ni lesson by the way, tumeona amemzawadia ndinga mshikaji wake Farid Mtupisi, meneja wake na vitu kama hivyo hapo. Watu wengi sasa wamependezwa na ukaribu wao wa kusaidishana na imekuwa mfano wa kuiga like mara baada ya Mbosso kuelezea kile kitu ambacho amekielezea kuhusiana na Farid Mtupisi, comment zikaja chini pale za watu wengi sana na kusema kwamba ninyi ni mfano mzuri kabisa.
Wa kuigwa. Nyinyi ni maana halisi ya urafiki, ninyi ni maana halisi ya undugu, hata kama sio kutoka tumbo moja, baba na mama mmoja, lakini mmeonyesha ukaribu fulani hivi na urafiki ambao unatakikana kwenye jamii zetu, and that's why tunawapongeza, na pengine mnaweza mkawa mfano wa kuigwa hata kwa washikaji wengine ambao wako wanaishi kwa ukaribu wa namna hiyo. Sasa unataka kumsikia Farid Mtupisi ama kumtizama Farid Mtupisi kupitia E News East Africa TV akielezea vile ambavyo Mbosso ni kama baba yake, basi kupitia E News East Africa TV mtizame hapa Farid Mtupisi, meneja wa Mbosso.
Mimi na Mbosso tulikutana Mkubwa na Wanawe nadhani kwenye mwaka 2011 ama na 12. Tulikutana katika camp ya Mkubwa na Wanawe. Mimi nilikuwa mwigizaji, Mbosso alikuwa anaimba. Ukaribu wangu mimi na Mbosso ulianza tangu tupo camp, kwa sababu nilikuwa naishi chumbani kwake. Tulikuwa naishi watu wengi sana chumbani kwa Mbosso, zaidi ya watu 9. Kwa hiyo tulikuwa na ukaribu ambao ulikuwa na love ndani yake na tunaheshimiana pia. Ila ukaribu ulizidi kuwa mkubwa 2017 mimi nilipofiwa na baba yangu. Nilipofiwa kipindi tunaenda kuzika nilizimia. Ila katika mtu ambaye hakuzika ni Mbosso pia. Yeye alinibeba mimi kutoka makaburini mpaka Kenya. Akanipepea na vitu kama hivyo. Kwa baada ya pale akaniambia kwamba baba yako ameondoka, lakini mimi nitasimama kama mzazi wako mwingine. Na tangu hapo alikuwa akinifanyia vitu vingi, na kwa kuthamini kile kitu kilichotokea tangu ile siku mpaka leo namthamini sana. Ndio maana hata katika moment ambayo ilikuwa ni ngumu kwangu mimi, kipindi ambacho Mbosso anaumwa alafu nikaambiwa ni sign ili afanye operation, ilikuwa ni moment ngumu sana kwangu ambayo sitaweza kuisahau. Lakini zaidi na zaidi mimi na Mbosso tunaishi kama ndugu, kama brothers, tuna love kati yetu na tunaheshimiana pia. Na mara nyingi namsikiliza kwa lolote. Mimi ni mkubwa, lakini namsikiliza kwa sababu kila anachonishauri kinaenda kwenye kufanikiwa kwa upande wangu. Yeye ndo kanishauri mimi niwe DJ, nisimame kwenye position ya operation manager kwenye Kani Music, na nafanya hivyo vitu vyote na naona mafanikio yake na matunda yake. Kwa hiyo mimi na Mbosso tuna miaka mingi sana sana sana.
Sasa hiyo ndo maana halisi wanakuambia endelea kufanya wema, mazuri atakuja kukufuata tu baadaye. Ukarimu wa Farid Mtupisi kwa Mbosso ndo ambao umedhihirisha kwamba kweli Mbosso alisema mimi nitakuwa kama baba yako kwa kuwa umempoteza baba yako. Kwenye birthday yake Mbosso akaona isiwe tabu, akaona mzawadie mshikaji wake gari jipya kabisa na kumwambia akipokea kidogo hichi ambacho niko nacho, wewe ni mtu wa maana sana kwangu. Na Mbosso akaenda mbali zaidi na kusema kwamba kuna watu walikuwa wanahisi Farid Mtupisi ni na yeye ni mtu na mdogo wake, yani ni ndugu kabisa, na wakidhani kwamba Mbosso ni mkubwa lakini Farid Mtupisi ni mdogo wake. Oh yeah guys, so ndugu, yani hawajatoka baba mmoja wala mama mmoja, lakini cheki wanavyoishi, wanaishi poa sana. Gari hiyo hapo tayari kaipata. Na Mbosso akasema Farid anapenda sana magari mpaka amekuwa akiharibu magari yake na nini. Kwa kama mtakuwa mnajiuliza kwa nini kampatia gari, anajua mshikaji wake anapenda magari, and that's why kwenye birthday yake kamchapa ndinga mpya kama hivyo. Una mshikaji kama hivyo ambaye ukimtizama unaona kabisa atakupatia gari, hamtapeana jojo tu. Farid kapata gari, mimi ni naye by the way.
Tupande gari ya Faridi sasa. Tupande gari ya Faridi sasa. Nasema kabisa mwaka huu nitafanya juu chini, yani nitafanya juu chini ndugu yangu upate gari. Na namshukuru Mungu kanipa nguvu. Tunaweza tukawa tumechelewa lakini hatujachelewa. Huu ni wakati ambao Mwenyezi Mungu aliandika kunipa nguvu ya kufanikisha hili. Kwa hiyo ni gari yako, ni ya kwako yani sasa. Ya nini? Mali yako na hata kadi yako itakuwa na jina la kwako wewe. Itakuwa na jina lako wewe mwenyewe.
Nashukuru sana, namshukuru sana Mwenyezi Mungu, namshukuru sana Mbosso na uongozi mzima wa Kani Music. Katika ndoto zangu moja wapo ni hii, leo imetimia. Namshukuru sana Mbosso, namshukuru sana Mungu. Mwenyezi Mungu amjalie alipotoa, Allah amzidishie, iwe kidogo amzidishie kiwe kikubwa, maradufu mara nyingi zaidi. Asanteni sana wote mnamfuatilia Mbosso. Kufanikiwa kwake ndo kufanikiwa sisi ambao tupo nyuma yake.
On To the next one kwenye E News ya East Africa TV, kwenye mastori ya Bongo. Sasa washikaji zangu, kama umekaa zako hapo eti unakaa unamlaumu Genius Genie kumzawadia nyumba mama yake, fahamu ya kwamba wewe unakosea sana, na akasema hapendezwi na hicho kitu kusema kweli. By the way, ni siku tatu zilizopita, producer lakini pia mwanamuziki Genius X66 amemzawadia mama yake nyumba, na alionyesha nyumba ambayo alikuwa akiishi. Kusema kweli ilikuwa hairidhishi. Yani tukisema watu wa maisha ya chini, tukiangalia video ile ambayo ametuonyesha Genius Genie, unaona kabisa kwamba kweli watu wametoka mbali na familia zao zinahitaji msaada mara tu ambapo mtu utakuwa umefanikiwa kwa namna moja ama nyingine. So kwa hatua ile wengi sana walimpongeza Genius X66 na kusema kwamba hongera kwa kumkumbuka mama na vitu kama hivyo hapo. Utakuwa unaona video hapo inapita bonge moja ya nyumba, kusema kweli si haba. Sasa mbali na walompongeza, kuna wengine wakaibuka na kusema kwamba sikiliza mwanangu, mbona imekuwa sana mama mama mama, Misso Misondo kamzawadia mama yake nyumba. Tukaona Bumbuli Boy naye kaenda zake Bumbuli kamzawadia mama yake nyumba, ili hali baba zao wapo. Tofauti na Misso Misondo sasa baba yake alitangulia mbele za haki, lakini Bumbuli Boy mzee wake yupo. Ushanielewa? Lakini pia Genius X66 pia mzee wake yupo. Lakini zimekuwa sana nyumba hizi zinaenda kwa mama, like mama pokea kidogo, mama nyumba hiyo hapo, mama and stuff. Watu wakasema sikiliza, umemtenga baba yako na vitu kama hivyo hapo. Wakaanza kama kumtupia lawama hivi, like hawajapendezwa na kuonekana kwamba mama ndo anapewa kipaumbele na baba yuko wapi. Sasa Genius Gene X66 kaona, sikizeni niwaambie washikaji zangu mnaonilaumu like kwa nini nimemjengea mama nyumba na si baba, msinilaumu. Msinilaumu. Na ametoa sababu kwa kusema kwamba mama mwanamke asili yake ni kutafutiwa. Ushanielewa? Iwe ametafutiwa na mume wake, katafutiwa na mtoto wake na vitu kama hivyo hapo. Japokuwa wapo wachache ambao wamekuwa wakijitafutia wenyewe, lakini asili ya mtoto wa kike mwanamke ama mama ni kutafutiwa. So kaanza na mama, kamjengea, mzee atajitafutia. Sisi tunaelewana? Sasa unataka kuona kitu gani hasa amekizungumza kwa urefu na mapana kupitia E News ya East Africa TV? Huyu hapa producer lakini pia msanii Genius Genie kupitia E News.
Nimeona komenti nyingi sana ambazo watu wana comment kwenye engo ya kama kunilaumu sometimes, kwa sababu wanasema oh, kwa nini kulingana na ile post yangu ambayo nimeposti kwamba nimemjengea mama nyumba. Sasa kuna some people wanaposti kwamba kwa nini mama na asiwe baba. So inaniumiza kumjibu mmoja mmoja, unajua it's too hard kumjibu mmoja mmoja. Alafu comment ni nyingi. Watu washakuwaga wengi. Kama watu maarufu wakifanya kitu jua wamefanya kwa ajili ya mama, wakifanya kitu wamefanya kwa ajili ya mama. So ina maana baba hana nguvu au baba sio mzazi? No. Baba ni mzazi. Kwa sababu hata mimi sasa hivi ni baba, umeona? So baba ni mzazi na ana sifa zote, umeona? Lakini ukija kwenye maisha halisi ya familia, ni baba ambaye anatoka kwenda kumtafutia mama. Sijui unanielewa? Kwa hiyo hata tukiwa tu mbali ya kuwa sisi kama watoto kuwajengea wazazi wetu kina mama, lakini hata wenyewe wanapoishi huwa baba anatoka kwenda kumtafutia mama. Umeona? Na anamtafutia kwa moyo mmoja. Sijui unanielewa? Kwa hiyo kumbe wazazi wetu au mama zetu ni watu walikuwa wamepangwa kutafutiwa. Japokuwa nowadays watu wanapambana wenyewe, kina mama wanapambana wenyewe, au wanawake kwa ujumla wanapambana wenyewe, lakini sheria ni kwamba kina mama watafutiwe. Lakini hicho ni cha kwanza tu, ni kama nimetoa kama option. Lakini kuhusu mimi, ukweli wangu mimi kwamba mimi babangu aishafariki toka 2010. Umeona? Kwa hiyo endapo angekuwa hai basi ningesema namwajengea wazazi wangu hichi kibanda. Umeona? Lakini kwa sababu ashafariki ndio maana nimesema mama. So ni clear hapo. Kwa hiyo si kwamba nimebagua mtu, hapana. Lakini kitu kingine, kwa historia fupi tu ya mimi na babangu. Mimi babangu nimemfahamu nikiwa na miaka 13. Umeona? Kwa hiyo tu uhakika kwamba hata ule upendo Kweli ningekuwepo nao, lakini nisingekuwepo nao kama ninavyompenda mama au bibi yangu ambaye amenilea. Huo ndio ukweli. Nimemuona nikiwa na miaka 13. Na nilimuona baada ya kuwa nimezidiwa shule kwamba natakiwa ni madaftari, alafu uwezo sina, nilikuwa naishi na bibi yangu, umeona. Kwa akaniambia mnenda kwa baba yako akakununulia madaftari. Nilienda, nakumbuka that time nilienda tukumwambia mzee anipe shilingi 3,000. Lakini nilikaa 1 month ndo nikapata shilingi 3,000 ya madaftari. Niliambiwa nisubiri, hana hela. Kwa nilikaa mwezi. Lakini kwa macho yangu na akili zangu nilikuwa naona mzee ana hela, lakini tu alitaka kidogo ni sijui ni hasa au vipi. Sasa ile shilingi 3,000 ndio hela ambayo nimewahi kula kwa mzazi wangu, yani kwa babangu mimi since I was born. Sijui unanielewa? Mpaka leo hii sijawahi pata 100. Mpaka mzee kaondoka nimetumia shilingi 3,000. Simzungumzi kwa ubaya, hapana. Na sitaki kujua yeye na mama yangu, kwa sababu mimi mama na mzee wangu walitengana. Sikutaka kujua walitengana kwa sababu gani. Na sitaki kumweka kwenye ubaya. Na najua kwa nini kulikuwa kuna matunzo hafifu, kwa sababu sikuishi naye. Yeah. So na mimi kulingana na hicho kitu ambacho nimekiona, najitahidi mimi kuwa baba bora kwa watoto wangu au kizazi changu kitakachokuja. Kwa sababu sijapenda yale malezi ambayo niliyapata kutoka kwa mzazi wangu upande wa baba. Sikupenda. Kwa hiyo nilitamani siku moja ni na mimi kwamba hata kama nitakachukua na kivaa, hichi kakupa babako, hichi kakununulia babako, hichi hivyo, hata kama simuoni, lakini ile hichi kafanya babako, hichi kafanya ingekuwa inanipa nguvu. Kwa hiyo hata mimi najifunza kwamba kumbe nikiwa karibu na watoto wangu au nikimtunza mtoto wangu ndipo nitapokuwa napata ile power ya mwanangu akikua anione kama mzazi.
Bana, hii ni E News ya East Africa TV kama kawa, na huwa mnajua huwa tuishi stories za bongo tu, huwa tunavuka boda kama kawa, na time ya kuvuka boda na kukuletea kubwa kuliko kwenye E News ya East Africa TV ndio hii hapo, washikaji zangu. Kubwa kuliko ya mbele na muhusu Tekashi 69. Ushanielewa jamaa fulani vyambe ni msame nakwambia akapata hela, mbona kana zichezea sana. Majichora chora na vitu kama hivyo hapo. Mwamba kaibuka na kuwajia juu wale ambao wanamponda like, kwa nini unapenda kuvaa mawigi? Unavaa mawigi mtoto wa kiume vipi? Unasahau kama ni kazi ya sanaa, kazi ya sanaa na vingi vinashangaza. Wigi, juzi kati tulimwona Ben Pol kapaka rangi kucha, mambo ya kazi ya sanaa wanangu, au mnakataa? Sasa kama ulikuwa miongoni mwa watu ambao hampendezwi na mawigi ya Tekashi, pia na yeye kawajia juu. Kazungumza kitu gani? Mwanangu Blessing Teba anapita nazo hapa taratibu kupitia E News ya East Africa TV.
Sasa miongoni mwa story pia ambayo niko nao leo kwenye kubwa kuliko kutoka nje mipaka Bongo Tanzania inamhusu rapper maarufu 69 ambaye ameibua gumzo mtandaoni baada ya kujibu vikali watu wanaomkosoa kwa kuvaa wigi. Rapper 69 mbona kama kumtetea inakuwa ngumu sana hivi. Mnyamwezi amefika level ya kuvaa wigi na anasema zake fresh safi na salama kwa afya yake, kwani kuna shido namdai mambo ya fashion. Kupitia video iliyopostiwa na TMZ, 69 alionekana akivalishwa wigi huku akionyesha msimamo wake kuwa hajali maneno ya watu, hata mkisema nini kwake fresh na ameona ni sawa na hatosikia mnasema nini. Mashabiki wake wamegawanyika, wengine wakimtetea kuwa ni style, wengine wakisema kwamba amepotea, so kweli Mnyamwezi kuvaa wigi. Kwa upande wake amesema nyie semeni tu, ila mimi ndo nimechagua hili, nyie mnasemaje? Na hatuna cha kumfanya au vipi? Yes, hiyo ni miongoni mwa package ambayo nimekusogezea leo kwenye kubwa kuliko toka nje ya mipaka Bongo Tanzania. Mimi nakubali afu nakubali tena wewe rafiki yangu ambaye ulikuwa umeikumbatia E-News. Kuna utaratibu wa 5 mimi sikupi 5 na kupa 10 kwa sababu ni familia. Mimi ni mwanao japo jani zana ito BA Baraka aka Blessing Teba. Pale mjini Instagram naenda kwa jina moja tu Blessing_Teba. Muda ni mchache, mambo ni mengi. Twenzetu.
Bana, Kwa leo hii ndo E-News yetu washikaji zangu. Umeangalia kile kitu ambacho sisi tumekuletea. Big shout out to you. Nyingine kubwa kuliko tutakutana nayo kesho. Lakini asante nyingi kwa Yas ambao wanakuambia kila hatua Mix. Ukifanya muamala pesa yako haitoshi kukamilisha muamala wako, huwa hawakuachi hivi hivi, wanakupatia mkopo boostisha. Ama una jambo lako unataka kulitimiza pia pesa haitoshi, wanakupatia mkopo wa Nivushe Plus, yani unavushwa hivi taratibu. Lakini pia wapi unaweka pesa zako kidogo kidogo kutimiza malengo yako, pengine kama akina Genius Jini kwa wajengea wazazi nyumba, wanakupatia kibubu, unaweka zako pesa kidogo, mwisho wa siku unatoa unakamilisha malengo yako makubwa makubwa. Malipo yako huwa unafanyaje ya bidhaa ama huduma? Pia wanakushauri lipa kwa simu kwa sababu ni salama zaidi. So hao ndio Yas wanakuambia kila hatua Mix, Mix ni zaidi ya pesa. Hakikisha unakuwa na line yako ya Yas, then una enjoy maisha kama hivi. Bonyeza nyota 150 nyota 01 alama reli, then kamilisha muamala wako, ama pakua application ya Mixx Super App kufanya miamala yako taratibu, then enjoy maisha kama kawa. Mix ni zaidi ya pesa. Tuko nao kwenye E-News ya East Africa TV. Thank you kwa wote ambao wamehusika kuikamilisha siku ya leo. E-News nyinyi ni watu wa maana kabisa. Tukutane kwenye E-News kubwa kuliko nyingine kesho. Ciao.